Yako mwambie Tricky sana. Mliona watu wakipewa watu, tulisikia watu wanaenda Rio Olympics huko. Nayo tukaanza kujiuliza hii Rio iko wapi? Rio. Kaanza kutafuta Rio tao. Tafuta Rio. Kario tulipata ni kadogo, Karioko. Tukaanza tukaachana na hiyo Karioko, tukaamua tutaenda Olympics zenyewe. Juu tulisikia watu wakienda huko Olympics, wakishinda huko mtu anapewa gold. Nani sasa sisi tukasema sisi ni nani? Kwani nani anaweza shindwa kwenda kushinda mahali? Si hata nyinyi mmeshinda hapa tangu saa 12. Kwanza hiyo gold tuliipagia. Tulianza kuipagia budget before hata tuiende. Tukasema tukipea hiyo gold, nusu ya hiyo gold tutaletea watu, tutakuje huku tukuje kuuzia watu kama Vera Sidika na ama Huda. Juu tunasikiaga wao ni magoldiga. Sasa tukaanza kujipanga hapo hivyo vitu, majacket za kwenda kushinda huko, mavinyasa vitu tukabeba, tukaenda hapo railways kwa tutafute mati yenye inaweza tufikisha Olympics. Kufika hapo makaga nao ni kama internet, wanajua kila kitu. Wanatuambia ingieni hapa tutaonyesha venye mtafika Olympics. Kwenda tukaenda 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 tukafikishwa hapo. Sasa akatuambia tushuke, mimi nikashuka nikigoja nione Olympics. Kushuka hivi Olympics Primary School Kibera. Mimi nashangaa huyu dere ni wa wapi? Sasa shida hapo hata hakukuwa na dalili zozote za mchezo. Tukaanza kujiuliza tutafikaje tao? Hapo ndio ile msemo ya tit for tat is a fair game ilisaidia. Juu hatukuwa na hiyo fair, ilibidi tutumie hiyo tit for tat. Hizo bio tulikuwa tunataka ndizo tulirudi nazo tao. Kufika tao kierere ilikuwa imeisha. Kabidi twende tuone hizo Olympics pale kwa ATV, Afya Center TV yetu. Katulia hivi tukaanza kuosha hivi kuona. Kidogo kidogo tunaona watu hawajavaa nguo ndio wanatokea. Shangaa. Mbona wamevaa hivi ni kama wanaenda bafu? Sasa kidogo kidogo hivi sasa tukatulia tugoje wavae nguo ndio waanze kukimbizana mbio. Tukigoja wavae nguo kidogo hivi mlipuko ikalia pa, wakatoka teke. Sisi tukidhani ni makajo, pia sisi tukatoka teke. Unajua makajo wa Nairobi ni wabaya, wanaweza shtua hata watu wako kwa TV ndani. Teke teke tukapotelea huko tao. Sasa nikaanza kazi nyingine ya kutafuta akina Piento. Nilienda kuwapata wamekaa mahali hivi hapo Globe hapo katikati. Wanawatch ile TV mpya ya Uncle Professor Amos yenye zimewekwa huko tao. Sijui kama mmeziona. Na wauliza, mnafanya nini hapa? Tunangoja iongezwe volume. Uncle Professor Amos aseme in my book. Leo ndio nimekuja nikauliza Uncle Amo. Akaniambia ati hiyo si TV, ati inaitwa billboard. Nikamwambia acha ujigende ulipe hiyo bill, hiyo kitu iongee. Ukia mwenzako mwambie Tricky sana. Ndio tukaasha ujinga, tukarudi ATV, tukajua makaji wamekurudi. Bado watu wako uchi, wanakimbia, wanakimbia. Lakini hiyo kukua hivyo niliona inasaidia watu wa huko Afrika wale weusi. Juu mzungu alikuwa anakimbia hivi, anadhani ni yeye anaongoza. Kumbe mbele yake kuna black supremacy tatu. Anamaliza bio hivi, anaambiwa ako namba 13. Akitetateta, anaona medal zimewekelewa hivi, hata haoni wenye wamewekelewa. Hawaonekani, ni weusi.
Sasa tukaona mbio zingine hapo na michezo zingine zilikuwa hata hazieleweki. Siku hapo hivyo kidogo kidogo tukasikia mtu wanaitana 10,000 meters. Tunashangaa hawa watu ni wenda wazimu, wanaharibu aje pesa nyingi hivyo? 10,000 meters. Mita 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 hadi 10,000 meters. Anku, unajua mita ni nini? Milioni 1. Wanasia sisi kwanza tuliacha kuona hiyo mchezo, kwanza kupiga hesabu za hizo pesa. 10,000 meters. Hizo ni pesa tukazipata hivi. Tunaweza kwanza, sisi ni wazuri, tunaweza toa kwanza 100% ya hizo pesa tuzitoe kama sadaka. Alafu hiyo 900% imebaki tununue kampuni ikuwe yetu. Kuendelea hivi kidogo, sasa mi watu wengine washi maswali. Mtu akauliza ati oh, Waafrika wote watu walikuwa wa Kenya, ati mbona hakukuwa na Mtanzania? Mimi nikamwangalia hivi nikamuuliza, wewe, Watanzania wanaenda kupigania aje gold huko na wako na diamond kwao? Asanteni sana, nawapenda sana. La, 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 wa, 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 wa. Yokia mwenzako mwambie Tricky sana. Tena sana. Wa, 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 DJ uko sawa kabisa. Wa. Unaona huyu pastor ametoka hapa? Yenyewe anaweza peleka mtu mbinguni. Umeona? Amevaa kama pirate. Wa, wa, mmeokoka? Mnakaa fiti sana. Wa, hadi mmesimama huko nyuma. Uko tu sawa. Wacha kuniangalia hivi mrembo. Kwani nini unaona hapa? Aya. Watu wamekuwa wakisema, oh, MCA Tricky uchenjingi koti yako, leo nimechange. Unaiona? Usichezee hii koti wewe. Hii koti imeenda mbali sana. Unajua hii koti nikiwa nayo siwezi shtakiwa. Nikiwa hai inakuanga high court. In case nikuwe roho niboeke inakuwa court of law. Hata nikihanga hapa hivi inageuka coat of arms. Ukiwa mzao waambie Tricky sana. Leo nimesikia ni Mother's nini? Mother's Day. Wapi nduru ya mothers wote? Una wanaume wanapiga nduru. Nimeitisha nduru ya mothers. Mko poa? Siwezi toka Nairobi bila zawadi ya wa mothers, nawapenda sana. Nataka saa hii mahali umekaa, angalia hapo chini ya kiti. Hapa kuna mtu anajishindia kijackpot saa hii tu. Haya watu kabisa. Angalia hapo chini ya kiti. Washa waone wewe ankoni ng'ethia tu hapo. Maybe umeikalia chini. Nani amepata zawadi? Hapana, si handkerchief hiyo wewe. Umepata zawadi yote imefungwa vizuri. Ah, ilete hapa haraka haraka, mwenye ameipata haraka haraka. Sababu ya time haraka haraka. Iko wapi? Ah, ndio hiyo. Iko wapi? Ah, basi mpigeni makofi. Ah, hata ni mother. Ah, kuja. Kuja na zawadi hapa tukupee zawadi. Ni nini sasa unao? Kwani unaohaga na apik? Ananikumbusha msimu wa maembe. Zawadi haya, fungua zawadi ni kukabidhi sasa kabisa. Hii zawadi nayo lazima ningeleta tu Nakuru. Juu kuna venye vitu zimekuwa tricky sana. Fungua tu usiogope. Si zawadi unaenda kutumia? Haya kabisa. Haya, jifungulie sasa. Inua zawadi uonyeshe watu. Achilia hizi vitu zingine hazisaidii. Tafadhali, tafadhali, nani hawezi furahia akipewa zawadi kama hii? Najua hiyo hii si unga nimempea. Hii ni kumpandisha bei nimemfanyia. Haya sawa basi, enda hiyo, enda upikie bwanako aunge.
Geukia mwenzako mwambie tricky sana. Unajua bei ya hii kitu hii imekuwa tricky hadi saa hii unaweza enda supermarket ununue vitu kadhaa hapo, unacheki kale ka kitu kakulia hapo ti, uchukue chumvi ipitishwe hapo ti kado, kiberiti ti kado, unga tiririri tiririri. Wa, geukia mwenzako mwambie tricky sana. Yaani nimekuwa nikipiga maraundi tu Kenya sijaifika Naivasha. Ndio maana nimesema leo siwezi kuja hapa bila zawadi yenu. Nimetoka juzi Mombasa na nikaamua leo nawaletea zawadi mbili. Moja Kiswahili, nyingine maua. Tuanze na maua. Umesikia hata hii ndio cash crop ya huku, ni kweli? So nikitembea Naivasha hata si lazima nibebe pesa, sababu pesa ni maua. Tuko pamoja? Sasa hii nilijaribu kupea mtu Valentine, akaleta kierere, oh, ati anataka maua, oh, za sijui plastic. Nikamwambia utajua ujui. Nikamwambia nitamuaibisha nimfilishe kwa TV leo. Natafuta mtu leo saa hii. Nifilishe. Unaweza kuwa na two feelings tumebaki mahali. Nani ako na two feelings mahali tumfilishe saa hii? Nimeona watu wakiproposiana hapa, kuja kuja nikupokee. Kuja tu. Tumfilishe watu wa kamera, mulikeni vizuri. Nataka kufilisha mtu, si unisaidie tafadhali. Bas. Ndio hapo. Ruka ruka haraka venye unarukanga maboi wako. Kuja. Sawa, niliona amefanya hivi, ni kufilishana hapa. So ujifanye tuko pamoja. Sababu ilikataliwa. Watu wa kamera, hashtag from Naivasha with love. Umesikia maua? Haya sasa enda ukae sasa. Wa. Ha? Ati ni bibi ya watu. Asa, mrembo, pia huyo wako hapo nyuma. Geukia mwenzako mwambie tricky sana. Zawadi ya pili Kiswahili. Geukia mwenzako mwambie masaraheri. Utajuaje mmetoka Mombasani juzi? Ah, masarahe, ona anko. Wacha kuitika, masaraheri ni salamu. Salamu ya wamama, usikii masa hapo? Utajua Kiswahili nini? Unajua nilikuwa Mombasa nikaona difference ya watu wa Mombasa na sisi vielele wa Nairobi. Mnatuona kwa TV huko tukiandamana tukipiga kelele, oh freedom, baba, oh we want freedom. Watu wa Mombasa pia kuna wenye wanakuaga na hiyo, lakini hawawezi enda kwa street kuandamana, wanaweza changanya polisi. Juu wanaenda hapo wakiandamania kuwapishana, wakisema twataka uhuru, twataka uhuru, twataka uhuru. Polisi wakuja waulize mnataka uhuru wa nini? Twataka uhuru wa kuapisha baba. Wa Mombasa ni wazuri sana, hata nimeona hapa wanajifunikanga kila hata nguo zao hazifai kuitwa nguo, zinafaa ziitwe mazingira. Juu zinazingira kila mahali hadi wanaacha tu kadirisha kadogo hapa hivi. Unaambiwa huu ni Halima, lakini ukiangalia unaona ha peke yake. Hawezi watofautisha. Si kama tule tusiri Nairobi kako, hata sitaki kusema. Unajua kitambo tulikuwa tunavaa tuskati tufupi, alafu kanatembea taoka kijaribu kuvuta vuta. Siku hizi hawavuti chini, wanavaa kadogo, alafu wanavaa heels zinawadanganya miguu imeingia ndani, skati imeenda chini kidogo. Wanatembea tao hivi, katop kamefika hapa, hadi kakikuja hivi unaona tu shortcoming. Unakaondokea tu juu utafanya nini sasa? Lakini wale wa Naivasha nyinyi ndo mwisho. Yaani mlifanya Diamond chibudi chibude Simba akavukia mwaka huku. Mademu wa Naivasha da. Mlisikia nyama ya punda ikisema sema. Ndio maana mmejibeba hivi. Yaani Diamond na niko na swali. Mliahidi Diamond nini akarudi Tanzania akakosana na Zari? Lakini sasa shida ya Zari ni moja. Alisikiaga not all glitters is gold, akaamua kuendea Diamond.
Sasa amejua ajui, amebaki na platinum peke yake. Lakini najua hiyo siku ya Valentine watu wengi karibu watokwe, si ndio? Mkiogopa, Katunga wangu hiyo siku pia naye alikuwa na kielele, karibu anitoke pia yeye. Hizo mama wao wanataka maua, wao wanataka nini, wao wanataka kupelekwa. Ushienda kwa ati kutreat au mrembo kwa restaurant kubwa, kumbe ni setup. Unapewa ile menu, unajua tukipewa menu hapo, venye mwanaume anasomanga menu na demu yake ni different. Wanawake wanasomanga menu vizuri. Wanaangalia chakula, alafu wanaenda kwa bei. Chakula, bei. Saa zingine chakula anaitisha bila hata kujali bei. Wanaume tunakuanga watiriki, tunaanzanga na bei, chakula, bei, chakula, bei. So unaona 800, 700, 1500, 500, unaangukia 50, ukienda maji moto. Asanteni sana Naivasha. Oh. Happy birthday, nasikia uko na birthday leo. Umegeuka miaka ngapi? Ah, ati 16. 23. We, 32 ama 23. Geukia mwenzako mwambie tiriki sana. Slay queen fulani alisireki kwa maandamano akatuachia hii moja. Tafadhali, tafadhali, kama unamjua ama unajijua, tafadhali. Hii kiatu wala. Hii hata huwezi jua ya right na left. Inahitaji Supreme Court. Walai. Hii inahitaji Supreme Court ikuambie ni gani iko constitutionally right. Huyo dem akijima dem siku hizi wala. Sasa hii ni nini sasa? Halafu nyinyi mkienda kwa maandamano tafadhali acheni vitu zinaweza kusaidia. Unajua sisi tunapitaga hapo mkimaliza tukipiga sakas tukitafuta mamari hapo. Sasa tukaenda tukapata hii moja, hii itatusaidia aje? Mwenye hii ingine tafadhali TV iko wapi? Ulete hiyo kiatu ingine hapa. Hii ingine inaimiss. Tufanyie biashara ama ni namna gani? As of a similar person say high heels, the heels have it. Yaani mademu unaweza aje tembea na hii kiatu hivi tao hivi. Na huyu demu inaonekana zip iko huku kando, yeye alikuwa side chick. Wala la la la. Lakini hawa tunajua dawa zao. Hata wakiligia machokora tao siku inafikaga. Hii times tower inaangukaga. Unapataga dem tao kanatembea kama grasshopper. Kanasimamisha shokora diva mzima. Sasa nisaidie gamu. Si ni ukweli basi Queen? Wa mkienda kwa maandamano acheni kitu inatusaidia. Hii zingekuwa bili ningepea mrembo hapa aende home nazo. Tunapiga sakas, ona vitu zingine tunaokota kwa akimkitoka kwa maandamano. Hii ni nini sasa? Huyu mtu alienda kununua hii dori, akaenda vizuri kwa duka, nipatie dori, akapewa. Akauliza unataka ya mtoto? Hapana. Ni ya nini? Ya maandamano. Tuliokota hiki, kuangalia vizuri pia nayo ilikuwa imepoteza kiatu. But hii kitu we una bahati sana umeokotwa na mtu akakuleta Churchill Show. Ungeokotwa na wale watu wa kudanzisha watu tao. Mnawajua wale unawapata hapo wanawanyang'anya pesa hivi. Dori ni ya mzungu lakini inaimbishwa kanungo kanungo kanungo. Uzuri wa dori kama hii unaweza ifanya kitu unataka. Sababu for example ukishika kichwa inakuwa bouncer. Ukishika hapa kwa mgongo inageuka sponsor. Mrembo shika sponsor. Ni watu umeona venye tao kumetense siku hizi. Hadi hata KICC siku hizi haiko attention venye inakuaga. Iko tu imeachwa na tension. Unaipatanga Monday saa 2, iko tu hivi. Inajaribu kuangalia kama anniversary iko poa.
Anniversary nayo huko imekaza, imeangalia juu, inafinyia tu KCC macho hivi. Haitaki kuwaona wakifika. Walai tena tension hadi Afya Center imekonda. Ndio maana siku hizi tumetoka Afya Center, sasa tunawashiaga TV yetu archives. Nani amepita archives? Lakini sasa walitucheza, TV haina sauti. Maandamano ndio inatusaidia juu tunaonaga picha kwa TV bila sauti, sauti inatoka live anniversary. Duru za kuaminika zinatoka wapi? Anniversary. Sisi hatuwezi enda kwa maandamano, tunaionaga yote hapo hivyo. Mtu kama Piento hawezi karibia maandamano. Unampataga hapo akiwatch hizo maandamano kwa TV amefunga macho hivi. Kimuuliza mbona umefunga macho, anakuambia anaogopa tear gas. Maandamano ndio imezidi huku tao kabisa. Lakini nataka kuambia watu wanaandamana siri moja. Mbona wako hapo hivyo wanasema Uhuru must go na wamesahau wako Uhuru Highway. Na wameiblock kabisa. Sasa Uhuru atapitia wapi? Wanaandamana hapo, lakini hiyo maandamano kuna kitu ina lack moja, tunakuwa tunaona hizi vitu. Haina ile kitu inaitwa two and a third gender rule, inaitwa hivyo. Ile ya kama ni wanaume wawili, mwanamke mmoja. Ndio maana unapata kwa maandamano ni wanaume tu, wanaume tu, hakuna juu wanarushiwa tear gas. Inafaa ikue tear gas mbili zinarushwa, shisha moja inarushwa. Tear gas mbili zinarushwa, shisha moja inarushwa, si ndio? Asarikiweni sana Nairobi.